Kwa majina naitwa Winnie Naftali, ni mratibu wa kituo cha Monduli Lutheran Student Center TZ 204 ambacho kimefadhiliwa na shirika la Compassion kupitia mshirika mwenza ambao ni kanisa la Kilutheri hapa Monduli mjini. Tumepata bahati ya pekee kupata mradi wa taulo za kike ambao shirika la Compassion limetuwezesha shilingi milioni 34 na 300,000 kwa ajili ya mradi huu. Mradi huu kwetu sisi tunaweza tukasema kwamba ni mafanikio makubwa sana, hasa kwa ajili ya wazazi ambao tunalea watoto wao. Kupitia mradi huu wazazi wameweza kufundishwa jinsi ya kutengeneza hizi taulo za kike, na kuanzia jana hadi leo tumemaliza, na wazazi wameweza kushona vizuri na wako vizuri. Kwa kupitia huu mradi hawa wazazi tayari watakuwa wamepata ajira, kwa sababu watakuwa wanatengeneza zile taulo na tunaendelea kufanya biashara. Ninashukuru sana pia kanisa kwa kukubali kupokea mradi huu ambao utakuwa utasaidia sana watoto wengi hasa waliofadhiliwa na shirika hili la Compassion. Mradi huu utawasaidia kwa sababu sisi kama Monduli ndio tumechaguliwa kutoka bezi yetu ya Ngorongoro. Kwa hiyo tunajua vituo vyote vya Ngorongoro viko zaidi ya vituo 34 vitaweza kunufaika na huu mradi. Kwetu sisi tunaona ni mradi mzuri kwa sababu kwanza itapunguza uchafu wa mazingira. Tunajua pedi ambazo sasa hivi watu wanatumia zile za dukani, akimaliza kutumia wengine wanazitupa ovyo ovyo, kwa hiyo inakuwa ni uchafu, tuna uchafu wa mazingira. Lakini kupitia hizi taulo sasa za kike ambazo ni za kufua, utakuwa tumepunguza huo uchafu, na pia watoto watakuwa wasafi kwa sababu pia wataweza kufanya usafi wenyewe na kufua wenyewe. Kupitia mradi huu pia tumewafundisha watoto wetu wa kike kwenye vituo vyetu jinsi ya kuwa wasafi, jinsi ya kama mwanamke anatakiwa aweje msafi. Na kupitia hizi taulo watoto wetu watakuwa wasafi. Na pia lingine, kupitia taulo hizi hawa watoto tunajua tulikuwa na changamoto kubwa sana kule nyuma. Watoto wengi walikuwa wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya kukosa hizi taulo, wanabaki nyumbani. Lakini kwa sababu sasa shirika limeona hilo hitaji ambalo ni hitaji tumeliomba kwa siku nyingi na leo Mungu ametupa. Sasa hivi watoto wetu watakuwa vizuri, watakuwa wanaishi kwenye mazingira mazuri na wasafi, watakuwa wasafi pia. Kwa hiyo pia tunachukua nafasi hii kushukuru sana shirika. Nichukue nafasi hii pia kushukuru shirika la Msichana Foundation ambao ndio limeweza kutoa mafunzo haya kwa wazazi wetu ambao wameweza kufundishwa mafunzo haya. Tunawashukuru sana shirika la Msichana Foundation kwa ajili ya mafunzo haya. Wazazi wameelewa vizuri na wamefurahi, na kwao ni tayari sasa ni watapata ajira ndogo ndogo wataweza kuendelea kuzifanya. Ninashukuru pia kwa wazazi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuja kujifunza. Tunajua sasa watakuwa wanapata angalau kipato, hata kama sio hela nyingi, lakini angalau watapata kipato. Tunawakaribisha watu wote wilaya nzima ya Monduli na nje ya wilaya, hata nje ya nchi, kwa ajili ya kutuunga mkono kwenye mradi huu. Mradi huu ni mradi ambao ni endelevu. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kufanya biashara. Kwa hiyo kama utakuwa na hitaji lolote la kuhitaji hizi taulo za kike za kufua, unakaribishwa sana TZ 204 au Monduli Lutheran Student Center. Tutakuwepo kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Bei zetu zitakuwa ni nafuu kwa sababu tunatamani kila mtoto wa kike au mwanamke yoyote ambaye anaishi kwenye mazingira magumu aweze kufaidika na mradi huu. Hatutafanya biashara kwamba tunaweka bei ambayo ni ya juu, lakini tutafanya biashara na bei za chini ili kila mmoja aweze kufaidika na mradi huu. Asante sana.
Naitwa Mchungaji Ezekiel Megiro, mchungaji kiongozi usharika wa Monduli ya Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Mradi huu wa kutengeneza taulo za kike ni kweli ni maono yetu pia kama kanisa, na hasa usharika huu baada ya kuwa na watoto wetu pia ambao walikuwa wakihangaika na hasa wakati mwingine kukosa masomo kwa sababu ya kukosa namna ambavyo wataweza kupata taulo za kike.
Na tunamshukuru Mungu kwa sababu katika kuwaza kwetu shirika la Compassion International Tanzania wameweza kutufadhili na tunawashukuru sana kwa hilo. Na sasa mradi huu sio tu kwa ajili ya vijana wetu wa huduma ya mtoto hapa TZ 204 Monduli, lakini kwa wasichana pamoja na wanawake wote pia ambao ni wanaohitaji huo katika eneo la Monduli na viunga vyake na hata maeneo mengine. Na tunaamini pia kwamba mradi huu utaleta matokeo mengi kwa jamii na kipekee sana kwa watoto wa kike, na tunaamini kwamba wale ambao wamekuwa wakishindwa labda kuhudhuria masomo watahudhuria ipasavyo, kwa sababu sasa wana uhakika kwamba wanapata taulo za kike na watajiamini. Lakini sio hivyo tu, kwa wanawake wengine pia ambao vipato vyao ni vya chini, kwa uhakika wanaweza pia kuwa na kupata taulo hizi za kike kwa maana ya kuweza kununua kwa bei ambayo ni ya chini kulinganisha na maeneo mengine ama vinavyouzwa katika maduka. Hayo ndiyo mategemeo yetu pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mradi huu ambao ndio leo mafunzo yamefunguliwa rasmi, na mradi kamili utaanza siku za usoni ndani ya mwezi huu wa pili na mwezi wa tatu. Tutawaita wadau wengine pia na marafiki pamoja na viongozi wetu wa serikali na kanisa, ili waje waone kitu ambacho kinafanyika mahali hapa na kuendelea kuwatafuta wadau wengine ambao watawasaidia wasichana na wanawake ambao ni wahitaji kwa huduma hii. Asante.
Habari, kwa majina naitwa Elwilmina Buberwa, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linalojulikana kama Msichana Imara Foundation. Msichana Imara Foundation ni shirika lililosajiliwa kufanya kazi hapa Tanzania lenye makao makuu yake Arusha. Leo tuko Monduli. Tumekuja kuwafundisha wanawake na vijana juu ya kutengeneza taulo za kike zinazoweza kutumika zaidi ya mara moja. Na tunafanya mafunzo haya kwa vijana na wanawake wa TZ, wa kituo cha TZ 204 cha hapa Monduli. Mafunzo haya yatawasaidia wasichana walioko ndani na nje ya shule kujipatia taulo zao za kike zinazoweza kutumika zaidi ya mara moja na kuwasaidia hawa waliokuwa pati ya mradi kujifunza waweze kupata chanzo cha mapato kwa ajili ya kujisaidia wao wenyewe na familia zao. Lakini pia mradi huu utasaidia kupunguza uchafuzi wa mazingira hapa Monduli na hata nje ya Monduli, yani Tanzania nzima. Asante sana.
Naitwa Gladness Laroya, ni mzazi wa Angela Crispini anayehudumiwa na kituo cha 204 TZ Monduli. Tumeshiriki katika mafunzo ya utengenezaji wa taulo za kike. Mafunzo hayo tumeyapata ndani ya siku mbili. Ninashukuru kwa ajili ya mafunzo haya kwa sababu kuu mbili. Yatatusaidia sisi wazazi kupata kipato cha kuendeleza jamii. Na pili, katika mafunzo hayo tutasaidia watoto wetu au tutawafundisha watoto wetu na wenyewe kupata ujuzi huu kupitia sisi wazazi. Mwisho, ninashukuru ofisi ya huduma ya mtoto 204 Monduli kwa kutupa mafunzo hayo. Zaidi sana tunawashukuru pia ofisi ya Compassion makao makuu kwa kutuona sisi ni walengwa wa kutupa mradi huu ili tuweze kuwahudumia watoto wengine na vituo vingine kupitia mradi huu na jamii kwa ujumla. Asante.
Kwa majina naitwa Miraji Amari Mwazoa. Niko hapa kituo cha Compassion Lutheran, ambaye ni mzazi wa mtoto hapa ambaye anaitwa Hajira Miraji. Mimi ni mnufaika wa hii mafunzo ambayo tumeyapata hapa kwa muda wa siku mbili. Lengo la mradi huu ni kutengeneza pedi ambazo ni rafiki wa mazingira, ambazo pedi hizi itakuwa kwanza pia zinadumu kwa muda mrefu.
Na pia pedi hizi itakuwa mzazi gharama zake pia itakuwa si kubwa sana kama zile ambazo itakuwa anabadilisha kila mwezi. Na pia itakuwa kwa watoto wetu ambao wako mashuleni zitawasaidia hizi, kwa sababu wakati mwingine atasoma akiwa comfortable, kwa sababu itakuwa hawazi tena kuishiwa mara kwa mara. Hii ni ya kufua na kuanika na kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo tayari hapo itakuwa tumepunguza baadhi ya mambo mengi kwa huyu mtoto wetu ambaye atakuwa yuko shuleni. Vile vile kwa watoto wetu itakuwa ni manufaa, kwa sababu wao wenyewe itakuwa kuna baadhi ya muda wanakuja jifunza kitu ambacho wazazi wao wanakitengeneza ndani ya kituo hiki, kwa sababu watoto wengi ni watoto wetu wako katika hali duni, jamii zetu za wafugaji, watoto wetu wako katika hali duni. Kwa hiyo mradi huu itakuwa kwao ni manufaa makubwa sana, kwa sababu wingi sasa nakuta mtu, watoto wengi sasa hivi nakuta kwenye kutumia pedi kwao ni shida. Sasa mradi umekuja kwao itakuwa ni faida, na pia itakuwa ni faida, na pia itakuwa inaleta tija kwa wao, mtu itakuwa anasoma katika hali ya ubora zaidi.